Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Naam, habari yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na habari ndio nayo hii leo ni kutoka ndani ya Young Africans ambao tayari wamekwisha kuanza mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja, msimu wa mashindano mwaka 2024 2025. Na Yanga kwa hivi sasa bwana, kuna ripoti mpya kuhusiana na mchezaji Clatous Chota Chama. Kabla sijakujuza zaidi, basi mimi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe, na kwako litasomeka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Sasa niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Mara baada kwa Young Africans wamefanya usajili wa Clatous Chota Chama kutoka Simba kwenda Yanga. Mwamba wa Lusaka alikuwa bado yupo nchini kwao huko Zambia, na habari njema kwa mashabiki wote wa Yanga, wadau wa soka ambao wanafuatilia Young Africans kwa ujumla ni kwamba tayari Clatous Chota Chama Triple C ameungana na wachezaji wengine katika kambi ambayo wanaifanya pale pale Avic Town, Dar es Salaam, wakati wapinzani wao Simba Sports wao wakisafiri kuelekea pale nchini Misri. Young Africans wameamua kubaki hapa hapa Tanzania kama ilivyo kawaida yao, eneo la Avic Town ambalo wao inaonekana limewafaa sana. Sasa ujio wa Clatous Chota Chama ndani ya Young Africans umekuwa ni mzuri na amepokelewa vyema kabisa kwa sababu amekutana na wachezaji kama vile Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya, Max Nzengeli na wachezaji wengineo ambao kwa hivi sasa kwa pamoja wanafanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja. Usajili wa Clatous Chota Chama ndani ya Young Africans inaonekana umekuja kimkakati, hasa kuzingatia kwa hivi sasa nafasi ambayo anaweza kacheza pia Clatous Chota Chama ni ile ambayo anacheza Stephen Aziz Ki. Kwa sababu ukiangalia kwa sasa rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akiwa anafanyiwa mahojiano pale Afrika Kusini kipindi wameenda kwenye shughuli ambao alialikwa na Kaizer Chiefs ambao wapo nao kwenye partnership, alieleza wazi kwamba kwa hivi sasa bado Aziz Ki hajaongeza mkataba wake ndani ya Young Africans na mkataba wake of course ushaisha. Kwa hiyo wengi wanajaribu kuunganisha dot kwamba inawezekana kweli huu usajili wa Clatous Chota Chama unawezekana ni kuja kuongeza au kuziba pengo la pindi atakapokuwa ameondoka Stephen Aziz Ki. Kwa sababu ukiangalia kwa hivi sasa mara baada ya kwa Stephen Aziz Ki amefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Yanga ambapo alifika hatua ya robo finali na kutolewa na Mamelodi Sundowns pale Afrika Kusini. Jina la Aziz Ki lilikuwa bado linatajwa sana. Ukiangalia hata moja kati ya makocha ambao walipenda sana kiwango cha Aziz Ki alikuwa ni Roland Mokwena ambaye alikuwa ni kocha wa Mamelodi Sundowns, japokuwa kwa hivi sasa na wao tayari wamekwisha kumpa thank you na hawapo naye. Kwa hiyo ujio wa Chama unaonekana kwamba kama Stephen Aziz Ki atagoma kusaini au kubakia ndani ya Young Africans, basi bado Clatous Chota Chama anao uwezo wa kuwasaidia kulingana na uzoefu ambao anao kwenye michuano ya kimataifa. Kumbuka kwamba Clatous Chota Chama ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa hivi sasa wana experience kubwa sana na michezo ya kimataifa. Hali kadhalika hata ukiangalia mechi za ligi ana experience kubwa sana. Amekaa nchini Tanzania kwa miaka inaweza kufika 6 akiwa na Simba Sports Club ambayo ilimleta Chama akiwa bado umri wake ni mdogo, lakini kwa hivi sasa umri wake umesogea. Na naweza nikasema career yake ile to the peak imetumika akiwa nchini Tanzania. Kwa hiyo anatoka Simba na kwenda Young Africans, eneo ambalo inaonekana kwamba na kuna wachezaji wengi wenye viwango bora, lakini hali kadhalika na yeye pia anakwenda kuongeza ubora alionao, kwa sababu ukiangalia Aziz Ki namna ambavyo anacheza na Clatous Chota Chama, hawa ni wachezaji ambao mimi siwezi kuwaweka kwenye kundi moja. Hawa ni wachezaji wawili tofauti. Sema tu ni kwamba Aziz Ki yeye muda wowote ule anaweza akakupa product kwa maana ya kufunga yeye mwenyewe, lakini Clatous Chota Chama yeye kitu ambacho nakiona kwake ni kwamba muda wowote ule anaweza akakupa assist ambayo inaweza kusababisha goli, muda mwingine hata kufunga pia. Lakini ukiangalia yeye na Aziz Ki ni kwamba historia zao zinatofautiana kwa sababu Aziz Ki anafunga sana na Clatous Chota Chama ana assist sana. Kwa maana yake ni kwamba ili aweze kuiona potential ya Clatous Chota Chama zaidi akiwa kwenye timu yako, inabidi uwe na mfungaji ambao ni mzuri zaidi, kwa sababu yeye atatengeneza nafasi, atapenya maeneo ambayo au unaona labda ni magumu zaidi, mchezaji wa kawaida hawezi kupenya hapa, lakini atapita hapo na ataweza, kama kuna mshambuliaji ambaye hayupo vizuri, basi anaweza akafanya jambo. Na Young Africans kwa kutambua hilo, ndio maana unaona wamemleta Prince Mpumelelo Dube ambaye huyu ni mshambuliaji naturally kabisa. Huyu ni mshambuliaji ambaye anakuja kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ya Young Africans, ukizingatia kwamba inatajwa kwamba Joseph Guede huenda akaondoka ndani ya Young Africans. Joseph Guede alikuwa na mkataba wa miezi 6 tu na Young Africans. Sasa kama Yanga wao wataona wambakishe ni sawa, kama wataona aondoke manake ni kwamba basi bado Prince Mpumelelo Dube pia akishirikiana na Clement Mzize au bado ni washambuliaji wazuri sana ambao wanaweza wakafanya vizuri. Ukiangalia pia Kennedy Musonda, huu naye ni natural striker, ni mshambuliaji asili kabisa, japokuwa yeye pia anatajwa kwamba huenda akaondoka ndani ya Young Africans. Na hata ukiangalia kwenye picha ambazo Young Africans wameziachia wachezaji wakiwa wanafanya mazoezi, na bado Kennedy Musonda haonekani. Imeonekana tu hata kipindi amekuja Chama, ukiangalia orodha ya wachezaji ambao walikuwepo pale, bado Kennedy Musonda alikuwa haonekani, Joseph Guede alikuwa haonekani. Inawezekana wakaja ripoti kambini, au ndo hizo habari zilizopo kwamba wanaweza wakatemwa na Young Africans. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba msimu unaokuja wa kimashindano ni msimu ambao utakuwa ni mzuri sana naamini, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo timu kadha wa kadha zimesajili nchini Tanzania, kuanzia Yanga wenyewe, Simba, Azam, ukiangalia mipango ya Singida Black Stars, ukiangalia mipango ya Tabora United, ukiangalia mipango ya Coastal Union ambayo anakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, unaona kwamba na timu zingine pia siwezi kuzitaja zote hapa, hata hizi ambazo zimepanda la daraja kwa maana Ken Gold pamoja na Pamba Football Club, na zenyewe pia zimethamiria kwamba msimu ujao wanahitaji kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Yanga kwa kutambua hilo, na wao ndio maana wameona ni vema kuwaleta wachezaji ambao watakuwa ni competent, experienced, lakini vile vile wachezaji ambao wana profile kubwa. Kwa hiyo tusubiri tu tuone. Najua tu mwezi wa 8 hapo ligi inakwenda kuanza, sio mbali. Na tutaona ni kipi ambacho Young Africans wataweza kukivuna. Na lengo lao, moja kati ya vitu ambavyo nimesikia pia wanavizungumza sana ni kwamba wanahitaji kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Bwana, hilo ni deni ambalo wanajikopesha wao wenyewe, na mwisho wa siku wakipambana inawezekana. Wewe unasemaje? Weka maoni yako, twende sawa.